Kama Wetangula anataka pia president, itabidi niachane MCA pia mimi nisimame president. Kwa sababu hiyo niko sure Wetangula hawezi nishinda Western. Hawezi. Labda asimame president kwa kitanda yake, kwa nyumba yake, si hapa Kenya. Juu asimame juu ya kitanda ama chini atakuwa amelala. Asimame mtu mwenye anapigwa na bibi makofi anakuja aje kusimama president? And Mr. Speaker, Wetangula is a joker. Wetangula is a big joker in Western. Kwa sababu Wetangula ameingia kwa serikali 1982. Hesabu 1982 mpaka 2025, hata choo Bungoma hajaweka. Huyo ni mtu anakuambia ati Waluhya amechukua miaka 10 wakati fulani, wakati pia wa Masinde Muliro wakachukua miaka 10, ati sasa pia yeye imechukua miaka 10 kufika mahali aka hapo anataka president. Wewe umefika mahali uka hapo, umesaidia nini Waluhya? That is a big question. Wewe na Mudavadi mumepewa nafasi kama jamii ya Mulembe, muvute vitu zikienda Western. Baba Raila Odinga anapeleka Nyanza, Kindiki Mount Kenya, wale wa Ukambani wanapeleka. Wewe na Mudavadi mumeleta nini kwa hii miaka 3 ambayo mmekuwa kwa government? Ndio hiyo Webuye Pan Paper inapiga kutu, imeanguka. Mumias Sugar Company imefungwa. Nzoia mumepeana kwa 30 years. 30 years Wetangula atakuwa hii Kenya? Kwani yeye ni ghost?
Mumias donge tiyo yawa.
Sasa ako na 71.
Mumias donge tiyo yawa.
Ok giti, gigo ok ti.
71 plus 30, 101.
Tiyo.
Gigo ok ti bwana.
Nani amemwambia atakaa hiyo miaka?
Gigo ok ti.
Dong nitie ng'ama tiyo kuno kasino.
Gigo ok ti. Gigo ok ti.
Mudavadi ako na
Agochni kasino sani anyisi.
Unless ni gipak sukari.
85.
My friend.
85 plus 30. And Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Mudavadi aliingia kwa serikali akiwa na 24 years. Enda Vihiga uone kampuni gani ameweka Vihiga. Kama wewe ni kiongozi na unapenda watu wako. When I'm speaking, Mr. Speaker, I don't need question.
Point of order. Point of order.
Yaani unaruhusu Mkikuyu kuniinform mambo ya Western? Thank you.
Yeah.
Tharaka Nithi iko kaunti gani? Wewe wacha.
Mount Kenya East.
Mr. Speaker, wewe Mr. Speaker, sisi kama Waluhya ndio tunaendanga nyumbani, tunajua venye Western imekaa. Ukiona mtu anakuja hapa Mluhya, anatetea Wetangula, anatetea Mudavadi, ni kwa sababu ametumiwa 1,000 ama 200. Lakini yule Mluhya ambaye ako real na anaendaga nyumbani, hawezi kuja hapa kudefend hao viongozi wawili. 24 years umekuwa kwa government, Vihiga hakuna kampuni yoyote. Hiyo ni ukweli ya mambo. Zile ghorofa ziko Vihiga ni za wale watu wamenunua huko wa Kikuyu, ndio wamejenga magorofa.
Mano ng'ama wiye ni.
Barabara ya kwenda kwa Musalia hakuna. Ruto alienda huko Akalonja akamwambia nitajenga, mpaka leo hii bado anajenga.
Anajenga.
Ajenge, kwani nimekuwa nyumbani nimepita Vihiga.
Wewe Mudavadi.
Barabara ya kuingia, wachana na highway ya kutoka forest. Hiyo highway ndio inajengwa ya kuingia kwake kwa boma.
Sitafika huko.
Iko. Hakuna mora mtupu.
Sitafika huko, itafika huko.
And Mr. Speaker, tukiongea mambo ya Western, tunaomba jamii ingine ituachie. Kwa sababu huko Western sisi tumezaliwa huko, tumevaa hiyo kiatu ya Wetangula na Mudavadi for long. Ile kazi Wetangula ako nayo ni kupiga watu mipini.
To songa tinde chwe.
Hiyo ndio maendeleo ya Wetangula. Ati ukiongea ugunzu unapigwa.
Boyno tinde chwe.
Mr. Speaker, sisi kama Waluhya, nataka niambie Wetangula, usidanganywe wa Kenya unataka president. Simama president kwa choo yako ama kwa kitanda yako, lakini ati hii Kenya usimame president Kenya, labda uende Uganda mahali ulitoka, kwa sababu wewe ni mkimbizi wa Uganda. Mr. Speaker, nikimaliza, hata leo hii Bungoma yenyewe Wetangula hawezi control. Ndugu yetu Tim Wanyonyi ametoka hapa, ameenda kusimama gavana Bungoma. Ile timu yote ya Wetangula yenye ilikuwaga Wetangula akiwa senator, wote ndio wamesurround Tim Wanyonyi. Sasa watu wanachangia Tim Wanyonyi saa 10 anaenda nyumbani. Let me finish, Mr. Speaker. Thank you for reminding me. Mr. Speaker,
Makosa onego bed ni ka wan e protocol bed ni okwongo
mada ya mwisho ilikuwa
then koka wachako kawo
hii ya Kasongo, Mr. Speaker.
Otiek wuoyo koni.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga hata nimesoma kuliko Ruto. Yeah. Ruto ako na digrii ya uongo, digrii ya wizi, digrii ya mauaji na digrii ya masengenyo na digrii ya kuku. Mimi tu niko na ka certificate ka 8 ka knowledge ya akili tu ya kuzaliwa. Ile nimepata tu kwa sababu niliona hapo mbele kwa hii serikali ambayo inakuja nitakuwa waziri wa fedha.
Gino nowinjo kaka Gachagua mane wache. Niwinjo gino?
Sasa nimejituma nirudi shule ili nikiwa waziri wa fedha wasinisumbue wapi document. Document zangu ni real. Ruto alisoma wapi? Classmate wake ni nani? Alifanya na nani mtihani? Mnasema Ruto amesoma. Sasa classmate wake. Wa classmate wa Raila tunawajua. Wewe unajua classmate ya Ruto? Wana Ruto, wewe waje kutusumbua mambo ya masomo. Hata Gachagua, for information, Gachagua amekula education kuliko Ruto. Gachagua si muongo. Gachagua hata hajai huwa inzi. Gachagua ako sawa. Hajai huwa inzi.